Mheshimiwa Boniface Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Dugange, ulifika kwenye zahanati ya Tiringati na ukaahidi kuwapelekea milioni 20.
Swali lako.
Ni lini utapeleka fedha katika zahanati ya Tiringati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli zahanati ya Tiringati tulifika pale na wanahitaji milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alishaahidi kwamba fedha zitakwenda pale. Nimhakikishie kwamba tutafuatilia kuhakikisha kwamba milioni 10 zinapelekwa pale zahanati ya Tiringati. Asante.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, tatizo la maboma ya zahanati nchi nzima imekuwa kero na ya muda mrefu tangu 2010. Na mkakati serikali imefanya utafiti ni yepi yanaweza kutengenezeka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kumekuwa na maboma mengi katika vijiji vyetu kwa ajili ya zahanati, lakini kwa kweli katika kipindi cha miaka hii mitatu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekamilisha maboma zaidi ya 900 ndani ya miaka hii mitatu. Kwa kazi ya serikali ni kuendelea kutambua maboma ambayo tayari yanakidhi vigezo vya kukamilishwa na fedha zinaendelea kutengwa, na mwaka huu wa fedha shilingi bilioni 90 zimetengwa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumefanya utafiti na tutaendelea kuyakamilisha kwa awamu. Asante.
Mheshimiwa